Mumeona hata kwa kifo ya Raila wale wa kabila wamejitokeza na wakasema hati wamefurahi sana kwamba Raila Odinga amekufa, ashindwe ama asishindwe. Hawa ni marafiki ambaye tunawaita marafiki ambaye hawafai kuwa katika dunia hii. Wamesema jana, mumeona gavana mzima ametumwa na ule mkabila aje akejeli watu wengine. Sisi tunaamini kwamba ujirani mwema itakusaidia kutembea. Sijui kama tunaelewana watu ya Malava. Nyinyi mnasema wale watu walitamka yale maneno jana na wameweka watu wao. Mtawasikiza hao watu kweli hapa? Yaani wewe unasema eti Raila Odinga aye amefurahi sana kiwango kwamba wamesherekea. Sasa wewe watu wanasema pole, wewe unasitisha ubaya kwa jamii. So watu ya Malava, mimi nimekuja hapa na niwaulize nyinyi, mungependa tutembee pamoja? Mtasikia tu vitina. Ukimwambia hapa Shibala haina shamba, ari mimi naenda kutetea nyinyi kwa serikali. Yaani unaenda kupiga kelele bunge. Ule alipiga kelele anaitwa Rigathi, ako bunge sahi. Ubere na. Subere Lwanyi, alakola shina. So you cannot make noise kwa era ya sahi. Uwezi. Na msidanganyike ati utaenda bunge kupiga tu kelele kutokea asubuhi mpaka jioni na urudi Malava. Onyala kunyola shindu kweli. And we are ready and prepared. Wacha niwaulize. Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Wacha tuhesabu. Mimi kwa sababu nimekuja hapa na mnisikize vizuri na msichukulie mzaha. Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Buku Waluya hao wako hapa ni kama sisi. Yule mkabila alifukuzwa na ukabila yake na vile anafaa roho chafu. Iko mwingine anaitwa Martha Karua, hata hakuenda mazishi ya running mate yake. Si mnaona hii watu iko roho chafu? Ama nyinyi hamsikii mimi nasema? Iko mwingine alitoka hapo alikuwa waziri. Iko mwingine hapo alikuwa ule aliuza fertilizer, alienda kununua nini ya punda ya Dubai akatuletea sisi. La anaitwa Linturi. Wote wanatafuta utawala. Sasa zingine tukija hapa tuzungumze maneno ya ukweli. Kesho ya mtu inaonekana leo. Kiongozi rafiki yao wangwana leo huyu ni chairman. Huyu ni chairman lakini alichaguliwa kwa ODM. Huyu jamaa Shinali. Lakini yeye leo ni mwenyekiti, mtu mkubwa katika taifa. Sababu William Ruto ako na roho kwa Waluya. Malulu alikufa akiwa naibu wa mwenyekiti wa education na alikufa kama ameweza kuleta project hapa. The same same president amelea jamii wawili. Na msidharau watoto wenu. Muangalie tu positions wako. Iko Musalia hapo, iko Wetangula. Na hilo saka nataka usikie. Hawa jamii William Ruto anaonesha kaa hapo, kaa pale, kaa pale. Wewe ukioa bibi unapelekanga kwa nyumba afanye nini? Anafanya nini? Siasae. Ukiona mtu anafunga mlango mchana, huyo ni mchawi. Ukiona mtu anafunga mlango usiku na anaingia na bibi yake, unaenda kusumbua yeye? Si kuna kazi hapo? Sasa huyu Wetangula na Musalia, na mnisikize vizuri, ni wa jamii hapa. Na mimi nauliza nyinyi jamii, na mimi nauliza nyinyi watu ya Malava, wacha uongozi itokee Kabras. Watu ya Kabras, watu ya Kabras kwa jamii ya Waluya si waongo, ni watu ya ukweli. And since 1963 It is only Kabras wanajua kupima na kuweka kura yao kwa serikali. Hata wakati Kibaki alikuwa anaenda kushinda, Soita alikuwa wapi? Si alikuwa kwa serikali? Na Beanga na bola watoto ne Malulu na alikuwa wapi? Hey. So take it serious. Take it positively. Saa ingine kuna wazee wakubwa hapa, mimi naheshimu kina Tuvei hawa, kina Justin, wazee kutoka jamii, hata huyu mzee chairman huyu, na tumpigie makofi. Ni wazee kuona mbali. Hata ukiona huyu Barasa alikuwa anaendesha Barasa, na uambie watu ukweli. Wakati walifunga Manyonje, William Ruto alikuwa upinzani. Sally Kosgei alikuwa serikali, alikuwa Mkalenjin, alikuwa anataka kuwanyang'anya factory. Si tulipigana pale Manyonje, ilikuwa inaitwa Manyonje, siku hizi mnaita Butali. I was there na Jirongo. Mimi nawaambia hii utawala itakuja kwenu. Hii muishangilie, inakuja kwenu. Msikae baridi, inakuja kwenu. Msikubali hii watu wa kabila. Wewe unaona mtu anasimama kwa mkutano kama hii, anasema Raila amekufa, tumefurahi sana. Enyi Abaluya, tuseme riswa. Na hawa watu wako na marafiki hapa Malava. Nenywe kweli bandu be Malava, bandu ile mtu atakiangi nyinyi mzuri ni rafiki. Aribabere chama bari united upinzani. Mundu akubole orje upinzani. Eh? We umeleta bibi yako kwa nyumba. Ne mundu ari tawe ewe enda tafuta msichana. Na anakuacha kwa nyumba onyala mshere huo. The same same president amelea jamii wawili. Na msidharau watoto wenu. Muangalie tu positions wako. Iko Musalia hapo, iko Wetangula. Na hilo saka nataka usikie. Hawa jamii William Ruto anaonesha kaa hapo, kaa pale, kaa pale. Wewe ukioa bibi unapelekanga kwa nyumba afanye nini? Anafanya nini? Siasae. Ukiona mtu anafunga mlango mchana, huyo ni mchawi. Ukiona mtu anafunga mlango usiku na anaingia na bibi yake, unaenda kusumbua yeye? Si kuna kazi hapo? Sasa huyu Wetangula na Musalia, na mnisikize vizuri, ni wa jamii hapa. Na mimi nauliza nyinyi jamii, na mimi nauliza nyinyi watu ya Malava, wacha uongozi itokee Kabras. Watu ya Kabras, watu ya Kabras kwa jamii ya Waluhya si waongo, ni watu ya ukweli. And since 1963 it is only Kabras wanajua kupima na kuweka kura yao kwa serikali.